Polisi huko Narok wameanzisha msako mkali dhidi ya watu wawili wasiojulikana ambao walimteka nyara afisa mkuu wa polisi huko Narok ya Kati Fredrick Shiundu siku ya Jumanne jioni.
Afisa huyo ambaye tayari amepatikana anasemekana kutekwa nyara nje ya nyumba yake na kuingizwa kwenye gari lingine kabla ya kutoweka kwa wahalifu hao.
Mutoro alisema watekaji nyara hao ambao walikuwa wamejihami kwa silaha walikuwa wamemwandama Shiundu na huenda ni watu waliomfahamu vyema.
Shiundu alipatikana akiwa hai bila majeraha katika sehemu ya Tipis huko Mau Narok ya Kati mapema leo alfajiri na akiwa bila bastola yake.
Kamanda wa polisi huko Narok alisema anachunguza kisa hicho, akisema bastola hiyo ilitoweka ni tishio kwa usalama.
Walimsikia kutoka nyuma wakati alisimamisha gari katika geti yake ile, ndipo afungue ile geti kadogo kale ka kuingia, ndipo sasa wakamshika na wakamnyang'anya bunduki. Bahati mbaya mwingine alikuwa na bunduki pia, akamwekelea kwa kichwa. Kwa hivyo ilibidi tu surrender, angeweza kukataa kusalimu amri. Wakamnyang'anya bunduki yake ilikuwa na 14 rounds of ammunition. Kwa saizi hatuna bunduki, hatujapata, lakini yeye mwenyewe ako na afya njema, ako steady na anaendelea mzuri, hana shida. Lakini akaniambia kwamba hakuna lolote walidai. Ukiangalia ile plan ilikuwa ni kama kitu imepangwa kwa utaratibu sana.